Tupo na Magoma, tumemwita mara baada ya maandiko mbalimbali ambapo yamesababishwa na Young Africans kupoteza kikombe cha Muungano mbele ya mnyama Simba Sports Club. Magoma, kwema?
Kwema, afya njema, kipato na mafanikio, japokuwa tu nilikuwa na msiba kiasi.
Fresh kabisa.
Nadhani wote nyinyi taarifa mnazo, si ndio? Nimeondokewa na bi mkubwa wangu, basi tumezika salama, inshallah tunarudia tena katika ulingo, kwa sababu aliyokufa hali, aliyokuwa hai ndo anakula. Kwa hiyo tuko katika utafutaji sasa.
E bwana Haji Manara ameandika andiko, anasema ndio football but sisi tupunguze midomo, tunachonga sana mno kupitiliza, wakati kocha wetu ni muomba Mungu tu. Tulionyesha kujiamini kupitiliza nje ya uwanja na kufanya mbwembwe nyingi za kipuuzi, show za kindezi kibao kabla ya mechi, tukasahau uzito wa kukutana na makolo. Mnawaaminisha mashabiki wetu kwamba leo ni kwetu. Mechi hizi hazihitaji mazoea, na tusipoangalia tukiendeleza dharau, mechi ya Jumapili tutafungwa. Kweli midomo mingi kuliko vitendo, dharau zinamponza Young Africans.
Mimi nadhani hilo nilizungumzia muda mrefu sana kwamba haswa msemaji wa klabu anatakiwa atulie, kwa sababu unapomsaka Simba, sawa bwana, hutakiwi kupiga kelele. Hata wale Simba mwenyewe wa porini hutakiwi kupiga kelele. Mnapopiga kelele basi Simba lazima ataondoka na mtu. Unaelewa eh? Ili kumjua kwamba yule mnyama ni mkali, basi mnamuinda kimya kimya. Anapoingia katika mitego yenu pale ndo manufaa mnayapata kwenu. Sisi bwana msemaji, bado Yanga hawajakuwa na msemaji ambaye yule anaitumia busara za usemaji. Kila mechi kama hizo hutaki kupiga kelele, japokuwa yeye anaona kwamba sisi Simba kwa wakati wote sisi Simba tunamweza tu hata afanye nini. Unaelewa bwana? Ni kitu ambacho vile vile haitakiwi kuishi kwa mazoea. Haitakiwi kuishi kwa mazoea kwamba ni lazima wewe Simba umfunge. Hapana, ule ni mpira unadunda. Kwa hiyo hii ni salamu tuliopewa, na kama salamu labda niwaambie wana Yanga tu ni kwamba tuna mechi Jumapili. Jumapili ni mechi ngumu. Jumapili ndio ligi yetu. Sawa eh? Ehe, kwa sababu ni ligi yetu, ni kwamba sisi ndio watawala wa ligi. Kwa hiyo inatakiwa Yanga wajipange kwelikweli. Tuache mambo mengine yote. Sawa bwana? Tukae kwa kuifikiria hii mechi ya Jumapili kwa sababu siku zilizobaki ni chache.
Dharau zinawaponzeni.
Inatuponza kweli, sio tano. Inatuponza. Hiyo mimi nalijua. Najua na hakuna kitu kingine, ni yule yule msemaji tu ndio anayezungumza zungumza ovyo katika vyombo vya habari, Simba hivi, Simba vile, mchezo hivi, mchezo. Haitakiwi hata kama unajua, kwa sababu unatakiwa uwe na uhakika. Sawa bwana, unamfunga Simba, uhakika unazungumza maneno ya namna gani hapo? Hili ni kosa. Ni kweli mimi namuunga mkono maana alivyozungumza ni kwamba ni watu kuto kuijua Yanga iko vipi. Unaelewa? Watu kuto kuijua Yanga iko vipi. Hata hii mechi sisi tumecheza. Sisi watu wazima kama tungekuwa karibu na viongozi, na viongozi labda wangetaka mawazo yetu sisi, tungezungumza moja kwa moja, jamani, sisi tuna ligi, mechi ya ligi, sawa bwana? Na tukitoka katika ile pambano, na maana mpaka kuingia katika ligi labda zitabaki mechi tatu tu, siku tatu tu ambazo za kukana, tunaingia tena katika pambano. Mechi na Azam ilitakiwa sisi tutoe draw, twende katika matuta atufunge, tuje tukae hapa sasa tunamsubiria Simba, kwa sababu mechi ya Simba hii ya ligi ndio mechi tafu kuliko hata ile ambayo tulikuwa tuliocheza juzi, tuliocheza jana na Zanzibar. Umeona hilo? Hilo tu kwa wapenzi wanachama, sawa? Mshikamano uongezeke zaidi. Na mshikamano sio mshikamano tu wa kushikana, tuna mila zetu na jadi zetu. Sawa?
Zipi?
Tuna kurujuani, sisi tunazijua hizo.
Kurujua.
Sawa? Maana hata hizi sisi hatukuingia katika kurujuani. Yaani mimi naangalia hata Simba wenyewe kidogo kama kweli tunakaa Simba bado hawatuwezi. Umeelewa? Kama Yanga inaingia ipo kavu kavu, bado Yanga inasumbua na wanafungua goli moja kwa tuta. Bado Simba hawajakaa vizuri vile vile.
Kocha wetu ni muomba Mungu, hajui mifumo.
Kocha ni muda mrefu nilikuwa namzungumzia naye vile vile kocha kwamba sisi hatuna mwalimu. Umeelewa bwana? Mwalimu sisi.
Kocha mimi tayari nilikuwa nishamzungumzia katika interview zile zilizokuwa zimepita nyingi tu, nishamzungumzia hilo na kwamba sisi hatuna kocha kwa kweli. Unaelewa? Mpaka sasa hivi Yanga unaiona kidogo ina flow, inacheza mpira kutokana na huyu kocha huyu. Nani jina lake huyu Msomali mtoto?
Mwalimu.
Mwalimu. Unaona kidogo Yanga ndo inacheza mpira. Lakini ukitafuta nguvu ya uharari kabisa, sisi hatuna mwalimu. Sababu hata sababu zake ndo zile zinavyoonekana. Kwa sababu huwezi kumtoa Okelo, wakati Okelo huyo unamtoa wewe ndio tegemeo ambalo kwa Yanga na ndio aliyokuwa msumbufu kwenye mechi ya Simba. Ushaelewa bwana? Lakini sasa Okelo unamtoa, Mudasili unamtoa, sawa? Pacome unamtoa. Nini Simba wanatengeneza hapa? Wanatengeneza moja kwa moja kwamba sasa tupande tukawashambulie Yanga. Na ndivyo ilivyokuwa. Sababu mipira ilikuwa sasa haitulii. Sawa? Sabu unayofanya iwe sabu yenye adabu. Hatakiwi mtoto mdogo kujaribiwa katika mechi ile. Edmund unatakiwa aingie baada ya Yanga ishakuwa na matokeo mazuri, ndio unamuingiza. Lakini bado tulikuwa hatujapata matokeo. Na wale wachezaji ndio ambao Simba walikuwa wanawaogopa wale. Unaona bwana? Wewe ndio unawatoa unawaingiza Edmund. Matokeo yake ndio kama yale. Zawadi ya penalty imepatikana. Unaelewa? Sasa ili liwe fundisho nalo vile vile na viongozi wakae naye sana mwalimu wamweleze kwamba sisi hatutakiwi kujiami, sisi tunatakiwa tucheze mpira. Sababu niliona amana ni yule ya namba 6 nani Mohamed Kamala akaingia Duke, kwa sababu Duke ni mtu ambaye ana flow, anakwenda na mpira, anapeleka mashambulizi na kukaba. Mohamed anakaba tu. Sio bwana, apeleke mali mbele.
Apeleki mali
Kwa hiyo ile sababu kidogo nimeona imekuwa mzuri, lakini sababu nyingine zote hizi kapotea mwalimu. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wakae naye mwalimu wamfahamishe mifumo yetu sisi au sisi Yanga tuko vipi yani. Ushaelewa bwana? Hicho ndio kitu ambacho kikubwa mno. Kwa sababu wajue kwamba sisi hatuna mwalimu, yule sio mwalimu. Ushaelewa? Yule ni msimamizi tu wa mazoezi, lakini yule sio mwalimu. Ile mifumo kwetu sisi haiingiliani. Umeelewa hilo? Kwa hiyo ukiniambia kocha kafanya hivi, kocha kafanya hivi, hilo mimi nimelizungumza zamani kwa sababu nilikuwa tayari nishamuona huyu kocha kwa mifumo hii na Yanga iko tofauti.
msiangalia mtafungwa na Jumapili.
Jumapili kama tukushikamana, tukiacha magepu. Maka magepu yote yanatakiwa azibwe sasa hivi.
Magepu gani?
Tunao magepu yetu sisi.
Yapi hatari?
Tumeingia katika mchezo tumeshindwa kucheza mpira. Sawa na? Tumeshindwa kucheza mpira kwa sababu ya kipato. Sawa? Klabu ndio inayopokea kipato. Sawa? Sisi tunatoa pesa zetu mifukoni kuitafuta ile furaha ya Yanga. Tena hatuitafuti furaha ya Yanga kwa mtu mmoja, tunatafuta furaha ya Yanga kwa wana Yanga wote. Sawa? Inafikia wakati mifuko sisi ina seize. Na ukijaribu kutafuta mbinu labda tuwasiliane nao kupitia njia nyingine ambazo tunazozijua, wao hawana mawasiliano nao, watakwambia tu kwamba tayari hicho kitu sisi tushakifanya. Kwa hiyo unaamua wewe kuacha, unaangalia. Haya, okay, acha tuangalie. Matokeo yake ndio yanakuja kama haya. Lakini ukweli kabisa kama Simba jana kajiandaa, sawa? Katoa kurujuani kutoka Msumbiji. Katoa kurujuani kutoka South Africa. Katoa kurujuani kutoka Kongo. Lakini bado Yanga kafungwa kwa penalty. Ina maana wale watu hawana nguvu. Sisi wale tukichagama tunawaondoa tu.
Mechi ya Jumapili mkiangalia mtafungwa, unanikwepa kwepa hapa.
Ndio nakwambiaje? Kama mshikamano hatukushikamana vizuri, tukiacha magepu, Simba anaweza kuchukua hizo pointi. Lakini vile ninavyoijua Yanga tukishikamana vile inavyotakiwa, Simba sisi hatufungi. Popote uwanja wowote watakapo, wowote la chague, sisi tutakwenda kucheza mpira na tunawafunga. Kwa sababu ligi ndio mali yetu sisi. Sawa? Sio wale makombe haya haya haya. Lakini ligi sisi ndo yetu sisi. Kwa hatutaki kupoteza mchezo ndani ya ligi. Na nadhani wewe mwenyewe unaona kwamba Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja mpaka dakika hii, zaidi ya draw tu. Sawa? Tegemea kuwa hivyo kwamba sisi Simba tunamfunga.
Chama Clatous umemuona?
Chama nimemuona na nilizungumza muda mrefu kwamba Chama ndo kaibadilisha Simba. Simba ilikuwa haitulii na mpira. Sawa?
Chama hana mbio, lakini ni mtu ambaye anatulia na mpira na ana jicho la kuangalia wapi natakiwa hii pasi niipeleke. Mkongwe, lakini ukongwe wake anatoa kitu ndani ya Simba. Chama mzuri. Chama mzuri.
Akija kuzoea maliza sifa za Chama, Magoma.
Sifa za Chama zikoje kweli Chama? Chama mimi najua kwamba wewe bwana wewe sema kama una furaha niambie tu furaha yako, sawa? Mimi wewe wala sina matatizo. Umenifunga. Sawa? Chama ni mchezaji mzuri na sifa zake ndio hizo nakupa. Ni mtu ambaye yuko makini akiwa na mpira. Hana mbio, lakini ana jicho la kuona. Chama anaweza kukupa pasi wewe, eh? Ukikosa ni wewe mwenyewe, yeye hana lawama. Sawa? Ni mtu mzima na umri wake ni mkubwa, lakini ana vitu alivyokuwa navyo kuliko ni wale vijana. Na ni mzoefu katika mashindano makubwa makubwa. Kwa Chama atasaidia. Atasaidia Simba sana.
Vipi Pacome? Jana kama kila anachokifanya watu wanalalamika.
Hakuwa katika performance nzuri. Unaelewa? Unajua na mchezaji siku wa anaamka leo yuko vizuri, kesho hayuko vizuri. Kwa hiyo kwa Pacome kwa jana, ni kwamba hayuko vizuri kwa kweli. Na tuzungumze kwamba toka alipotoka katika majeruhi la bega, bado sijamuona yule Pacome ambaye nilikuwa nimemzoea. Lakini Pacome bado ni ngao kwa Yanga.
Okello ni mchezaji wa mechi ndogo kweli
Unaona jana? Jana usimuona? Okello ana vitu kwetu sisi. Tena Okello sasa ndo anakuja juu. Kwa sababu tayari anaingia katika mfumo ule wa Yanga na keshaingia.
kuliko Pacome au?
Pacome keshazoea ule mfumo. Pacome mjadala wake huko katika bega tu yale maumivu alipotoka pale basi. Unaona bwana, labda ni mazoezi nini nini, lakini bado naye atarudi. Sawa, ila ajiondoe, aondokane na swala la kujiamini sana. Sawa, eh? Na kuchelewesha mpira. Kwa sababu anatakiwa wenzake wanapopata wanaanza moja kwa moja kwake. Sasa yeye anapoona kwamba hii mechi ni kubwa na timu kama Simba yote ilikuwa inamwangalia Pacome anataka kupitia wapi, kwa sababu wanamuelewa. Kwa hiyo ukishajielewa kwamba bwana hawa wanacheza na mimi, basi wewe hutaki kukaa na mpira. Unapopata unanyanyua kichwa, unajua wapi nipeleke mpira.
Magoma, basi mimi nikushukuru.
Nashukuru na mimi. Shukrani.